Yo, Motif, turn me up on them headphones, bro.
Nĩgũbuana.
What up?
Ah, nĩkũbũrĩ nĩgũbuana. Nĩgũbuana. Kikuyu Rap King. Nyĩrĩ nĩ matu-inĩ nĩgũbuana, kĩndũ ta kĩmathi nĩguo huana, ngereire maũndũ maingĩ ingĩgakinya haha nĩguo buana. Nyĩrĩ nĩ matu-inĩ nĩgũbuana, kĩndũ ta kĩmathi nĩguo huana.
Karibu sana manze.
Yeah, Maina, shukran man.
Uko fiti, uko fiti. Uko fiti manze.
Yeah bro,
Umesikia cup of coffee iko fiti.
Ni man.
Mazee.
Karibuni sana manze.
Yo.
Welcome to our round table.
Yeah.
Yeah.
Nimesikia fiti niko na two bros manze. Ni ngumu sana kupata mabro wawili wamechillax na hakuna vita vita unacheki.
Eh,
Tuambie unaitwa nani? Karis Mugikuyu. Mimi nakujua Karis Mugikuyu.
eh.
Ehe.
Naitwa Kariuki Moge. Wasee ndio waliniita Moge. Moge ni genius.
Moge. As in jina yako ya ID ni Moge.
Moge Moge. Jina ID nilikuwa na ya Ngoso, but mi ni African Revolutionary, so mi hujiita tu Kariuki Mugikuyu.
Oh. Kariuki. Ah, nice, nice, nice. Kobole the man himself.
Yeah, Nekobole.
Nekobo. As in Kobole, ulifikiriaje Kobole?
Yeah,
Ulikuwa unapenda hiyo Kobole the five bob ama ulifikiriaje?
mazee. Mi napenda shosho yangu mazee. My grandmother was like genius. Junior ni nickname Kobole. By the way, I don't siitwi King'ori, siitwi.
Haudi Keng'ori? Acha hizo. Anatudanganya.
Hapana,
Walai, haudi Keng'ori.
Yeah, I was born, nilizaliwa nikiitwa Paul Waihora Wachira.
pole.
So unasikia bado na jina ingine great, Waihora wa ng'ombe.
Polo Waihora.
Basically mi ni rapper, mi ni msanii, mi ni msanii wa Nyeri, mi ni msanii wa Kenya, ana represent everybody, ana rap na Kikuyu, hiyo industry.
Eh. Eh. Hiyo jina Kobole tunataka tujue. As in umekuwa ukicarry from far kutoka shosho yako
Sijaibeba kutoka mbali.
Tu mazee.
wazi.
Hiyo time nilizaliwa kulikuwa na elections.
Eh. Hiyo time ulizaliwa.
Hiyo time sitaki kuisema sana, wasee wasinirade hiyo wewe bana.
Oh, tuna election years, kila mtu anaweza rudi election years.
So kuna chama moja logo yao ilikuwa ni kukunja ngumi, wanaweka Kobole juu ya Matiba, hiyo chama ya kina Matiba sama, si unanishika, ilikuwa ni ngumi.
Eh. Juu. Of fist. Oh. Unaweza oh.
So hiyo gari ya mtaani ilikuwa ikipita, watu wanainua juu mkono, hiyo Kobole Kobole. So shosho yangu aliona nilizaliwa hiyo time akaamua kuniname Kobole.
Akakuname hivyo, akakunickname hivyo.
Si unaona huyo mzee alikuwa artistic mbaya.
Ah, true. Igwe, tunaambia Igwe.
Mnyanyeni no Igwe Gathoni.
Nice, nice, nice. Sasa wewe tuseme tulize your first song. Hebu tuambie your first song. Yenye uliona uliandika hivi kuona, he, inafaa watu wengi wasikie.
Hey, my first song niliandika ilikuwa form 2.
Eh.
Ilikuwa crazy sana. Ilikuwa inaitwa Friday Night.
Friday night. Ah, ni
Yeah, Friday night nimekuwa na furaha Friday night. You see it's there, nikubali tu.
Eh. Na hiyo ulikuwa unaandika na tune ya hip hop ama ulikuwa na
No. At that time nilikuwa inspired sana na Jaguar.
Jaguar huyu MP huyu hapa.
Yeah, the Kanyi.
Kanyi.
Eh.
Kanyi alikuwa ameni-inspire mbaya juu ya hizo unaniwasha washa we.
Asha we unani Ehe.
Oh, yeah, like that. Yeah.
Sasa hivyo the first song ndio ukaanzia hapo.
Nikaandika hiyo na ya pili nilikuwa sasa kenye mimi unishangaza nilikuwa into vernacular music but sikukuwa najijua cause after hiyo kuandika hiyo ya kwanza hiyo Friday Night, ya pili ilikuwa inaitwa Ruka Ruka, na hiyo nilikuwa nimeinspiriwa na Wiki Mosh, the late Wiki Mosh.
Oh.
Happen kuwa nilikuwa nikiperform nikiwa toddler hapo, niko mdogo hapo Homeland, pia yeye alikuwa ana perform sana hapo.
Wiki Mosh. Oh, ulikuwa unamcheki.
Nilikuwa namcheki. So
On that note unaweza uliza your greatest influence ni nani? Kwa hii art from hiyo unasema ukiwa mdogo hapo ku come through hadi saa hii.
Kwa hiyo yeah, kweli kweli. Hadi saa hii. Mi hupenda Lil Wayne, napenda nasikiza Lil Weezy sana.
Lil Weezy.
Unanishika?
The GOAT.
Yeah, but ana rap in English, unaona?
English, yeah.
Na hiyo ndio native yake, yani amegrow akiongea English kutoka akiwa mtoto.
Yeah. Akiwa mdogo.
So the same mimi nimegrow nikiongea Kikuyu kutoka nikiwa mtoto. So nataka nikuwe Lil Wayne wa Kikuyu.
Ukiwa mtoto. Oh, nice.
Mwenye seriously huyu msee ana punchline yenye Lil Wayne angeleta na kidogo na ileta na Kisapere, hadi huyo Msapere anasikia huyu mtu amesema nini.
Oh, unaitwa Lil Wayne wa Kiko.
Ate gomaria ta onyancha uria mugithi. Like
Yo.
Anakaa chini,
unasikia
Kuna kalamu.
kuna kaa.
si ndio bana.
Haya, wewe kama Karis Mugikuyu, mimi nakujua kama spoken word artist mnoma sana.
Eh,
Si unasema umecheza na Octopizzo pale, mimi nimekuwa na Octopizzo Foundation.
ni ukweli man.
Sasa wewe journey yako tumesikia Kobole, wewe yako ilianza aje?
Msee wangu na madhe alikuwa msanii.
Oh, wote wawili?
So, hao ndio malegend wa familia yetu. Kobole na try tu.
True.
Ana try tu.
Oh, keep the legend.
Hao ndio malegend, hao ndio malegend jo.
Yeah.
Shaifanya.
Hivyo ndio mimi naandika poetry tu kufight feelings zangu.
Ruimba.
So poetry yangu inakuanga tu ya kufight feelings zangu.
Oh. Ni kama ku vent out through poetry.
Kuvent out, eh.
But iko tu kwa damu ya familia wetu, wote ni wasanii. So for me yangu inakuanga tu a personal thing. So actually mi si performer. Mi sitakuwa, mi hata mi si musician.
Walai.
But one thing kwa damu yangu juu ya kenye umeambiwa juu ya baba yangu, mi ni writer.
Wewe ni writer.
Mi weka feelings zangu kwa kitabu.
Oh. Kama poetry hivi tuseme hivi. Ah, nice. Come, come Sirore. Ndĩracaria harĩa Cirore. Uma mbere yakwa we mũthaka, no niĩ ndirenda story.
Ate nĩ Kobole. Arabu ndĩ thĩinĩ wa kĩrabu, ndoka na Kamau na Karanja, arata akwa matingĩikara nja.
Karanja. Nice. Nime have some good time with you, Kobole.
Yo, what's up, Yeah.
Na Karis mwenyewe. So mi nadai utoke na
Na ka rhyme tu
ka rhyme kamoja hivi. Tuhe gastari kagaumerera.
Ate marori ma mboga nĩmo matũmĩte rami yenjeke. Kabaru ona inyuĩ nĩ mũĩ barabara ya matu-inĩ nĩ
Ni njeke. Wazi. Karis, tupige moja safi.
Okay. Ati mademu niita Kendrick, juu ya kitanda mi huachana alama. In fact, wengi ni ka Minaj, hawaaminiki.
Cuba igĩrĩ nĩ cia kũruta kĩroko. 2020 NYC, Kikuyu rap ndio king. Wakisikiza wanatii.